Hello guys, karibu kwenye channel yetu ya E.G.M Media. Please naomba ulike, ushare na kusubscribe. Utakuwa subscribe ili uweze kuona taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa. Okay, leo nitaelekeza jinsi ya kuweza kupata MB za bure kwa kujiunganisha na VPN za mtandao. Hii inafanya kazi kwa 100%. Unachotakiwa kufanya ni uwe na simu yako tu ya touch. Ukiwa na simu yako unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa setting, hii hapa kama inavyoweza kuonekana, sehemu iliyoandikwa setting. Ukishamaliza utaingia kwenye setting yako, utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa network and internet kama inavyoonekana hapa, network and internet, kuna wifi, mobile data usage, hotspot and etc. Utafungua hapo. Ukimaliza hapo utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa VPN, hii iliyoonyeshwa na alama ya ufunguo, sehemu iliyoandikwa VPN. Ukishaingia katika sehemu ya VPN, hata kama utakuwa na VPN za aina nyingine, lakini utabonyeza neno plus kama linavyoonekana hapa juu, ile neno hapo la plus. Utaanza na jina la mtandao ambao utaweza kuitumia kwa urahisi. Utaandika Tigo Tanzania, Tigo Tanzania. Unachagua eneo la type, utatumia type hii ya tatu ambayo inaonekana hapa, imeandikwa L2TP IPsec RSA, utaichagua hiyo. Kwenye server address utakuja utaandika 8 ratio 8 ratio 8 ratio 8, yani 8 8 ziwe 4 kama zinavyoweza kuonekana kwenye hiko kisanduku hapo. Hii sehemu hapa imeandikwa not used, kwamba hakuna ulazimu wote ule wa kuandika hiyo secret. Hapa kwenye user certificate pako blank, kwa utapacha blank kama jinsi palivyo hapa. Itaandika don't verify server, itabaki kama ilipo, na hapa itaandika verify server from, utaacha kama ilivyo. Kwenye show advanced option kuna username. Username andika Tigo Web, Tigo Web, na sehemu ya password utaandika 1 2 3 4, 1 2 3 4 kama password. Ukishamaliza kuandika hivyo vitu, utaenda kwenye sehemu ya kuwasha data, utawasha data cha kwanza. Ukishawasha data, unahakikisha unaacha mpaka mtandao wako unaanza kusoma, then unabonyeza save, una save. Sehemu ya kusave ndio hii kama inavyoweza kuonekana hapa chini. Ukisha save itaonekana kitu kama hichi kinavyoweza kuonekana hapa, Tigo Tanzania, itaonekana kitu kama hicho hapo. Ukishamaliza utabonyeza tena kukifungua, then uta connect, utabonyeza connect. Unaona kama ilivyoandika hapo connect. Ukisha connect itaandika VPN connected kama jinsi inavyoweza kuonekana hapo. Imeandika connected successful, yani imesha connectiwa successful. Itaonekana za kuonekana hapo. Kwa hivyo unaweza kwenda kuitumia kuingia kwenye Facebook, au unaweza ukaitumia kuingia sehemu yoyote, na ina spidi sawa na spidi ya mtandao wako wa simu uliotumia kuingia, kama inavyoweza kuonekana hapo.
So please naomba usaidie kushare, kusubscribe, kulike na kutoa komenti zako juu ya hii VPN.